Kufahamu what exactly kitu ambacho kimekupeleka Dubai na umemeet up na Rick Ross. Unajua kuna vitu vingi sana watu wana create kwenye vichwa vyao. Wewe ulivyokuwa na Rick Ross, kwa sababu currently tu tumekuona huko na Rick Ross na mna bang na vitu vya namna hiyo, alafu unakuja kutuambia ni kazi, kwa sababu ni siku chache tu back in TZ. Tuambie kuna kitu gani kati yako wewe na yeye?
First of all, nimeenda nini? Nimeenda Dubai kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, and pia Rick Ross ana mpango kuja Tanzania na kuinvest. Ana mpango wa kuinvest Tanzania, ana mpango wa kufanya Tanzania iwe second home yake. He speaks very highly of Tanzania. Yani amemtaja mpaka rais wetu Mama Samia. So yani ni mtu ambaye ana good intentions kuja kwenye Tanzania, na mimi I just happen to be a Tanzanian who works with him. So yeah, na kama kutakuwa kuna kitu chochote cha ziada basi mtaona.
Okay, sawa.
Muwe tuna subra.
Imani yangu ni kwamba Hamisa Mobeto wewe ni brand kubwa tayari.
Yeah.
This time unapotaja jina la Hamisa Mobeto ni brand ambayo ni kubwa. Kukutana wako wewe na Rick Ross, unahisi brand yako inakuwa kwa kiasi gani?
Unajua mimi huwa na bahati kwanza ya kukutana na wasanii wa nje wengi na kuconnect nao. It's very easy for me to connect with wasanii wa nchi mbalimbali, lakini tu sijawahi kuweka hivyo wazi. Naweza kukutana na watu na hata nisipige picha wala kupost na vitu vingine. So kukutana naye ama since actually nimeanza kufanya naye kazi ya Belaire, amenipush, honestly speaking. My brand imekuwa zaidi, and for some reason now watu wengi pia wanataka kuwa attached na brand yangu, so for that I'm
Kupitia yeye.
Okay,
very grateful.
Tuliona CEO wa
Hamisa, mimi na swali moja hapa kidogo, swali kidogo.
Yeah.
Kama utafanya kazi na Rick Ross, utakuwa ni msanii wa pili kutoka Tanzania kufanya kazi na Rick Ross baada ya kumwona Diamond kufanya Waka Waka.
Okay.
So nataka kujua yeye anaizungumziaje Bongo Flava kwa sababu amefanya kazi na Diamond. Chochote ambacho kazungumza kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Je, amegusia kuhusiana na collab yake na Diamond?
Hatujawahi kuongea kitu kingine chochote ambacho kinamhusu mtu mwingine. Yeah, tumeongea tu kuhusu vitu ambavyo tunapaswa sisi ama tunatakiwa sisi kufanya. Yeah, but next time I will make sure I ask him that.
Kuhusu Bongo Flava kazungumzia?
Kazungumza kuhusu muziki wangu. He loves my music, he loves how I sound. Yeah.
Okay, Hamisa umesema wewe na Rick Ross ni kama family.
Yeah, ni familia kabisa.
Okay, Rick Ross amezindua kitabu chake, lakini vile vile hivi karibuni ana condom zake, lakini pia ana mgahawa wa kijana wake.
Yeah.
Watu wameanza kuonesha kwamba mshikaji ana pesa nyingi sana. Je, kuna kidogo mmeongelea concerning labda kwenye upande wa condoms kuzileta Tanzania vido?
Kuna vitu vingi sana, and apparently his book is out worldwide. Anybody can order it kwa sababu iko nje. Tumeongea pia ujio wa albamu yake inaitwa Rich Than I've Ever Been, Richer Than I've Ever Been, inatoka December 10th. Yeah, vitu vingine I cannot, unajua when you work with a person you cannot expose too much.
tulifanikiwa kuona unaongea na CEO wa Official Belaire last time, ulifanya exclusive na yeye pia, ilikuwa ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Ningetamani kufahamu wewe na mkataba wake ni kwa sababu ya uwepo wa Rick Ross ama ilikuwaje?
Hapana, mkataba ulianza kivyake na huku unajua kwa sababu Rick Ross is part of Belaire, you understand? Kwa hiyo inakuwa it's very easy. Yeah, kwa hiyo vitu vipo, yani Belaire and Rick Ross is 5 and 6.
Kuna swali okay.
Yeah.
Tunataka kufahamu wewe na Rick Ross tulianza kuwaona mna chat na vitu vya namna hiyo, na mwisho wa siku mmekuja kukutana. Imekuwa ni haraka sana ama imeshangaza sana watu na kuwaona mnacheza pamoja, mna kiss na vitu vya namna hiyo, umenielewa eh? Ile inatengeneza picha kwa watu kwamba you guys kuna kitu ambacho kinaendelea. Sema wewe ni moja kati ya watu ambao huwa mna declare sana vitu hamtaki kuweka wazi. Ile inaonyesha kabisa, inapigia mstari kuwa you guys kuna chochote ambacho kiko kati yenu, kwa sababu sio
Atupe maelezo
Sija,
rahisi kwa watu ambao ni washikaji tu, for the first time mnacheza, anakushika vile.
there was no kissing.
No, kuna video clip ambazo tumeziona design kama anakukiss,
Oh, sasa
You are coming to your lips then uka.
anakwambia "Sing for me baby" na stuff like that, nilikuwa unaimba Essence na vitu vya aina hiyo.
baby is a figure of speech. Baby is a figure of speech.
Sio rahisi kwa.